Naam, tarehe 27 mwezi wa 5 2022, De Jong, Tchouameni, Leao, Richarlison, Cornet nazo ni tetesi za soka barani Ulaya, na leo tutawaangazia hao na tutaangalia kwa kina yapi yamejiri huko barani Ulaya katika soka ni pesa. Manchester United wamemwambia kiungo wa kati wa Barcelona na Uholanzi Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 25 kwamba wataelekeza mawazo yao kwingine kama hatoweza kuamua kama anataka kuja Old Trafford msimu huu wa joto. Pendekezo la kiungo wa Monaco Aurelien Tchouameni kuhamia Real Madrid limezuiliwa kutokana na suala la kodi. Mabingwa hao wa La Liga wako tayari kulipa takriban euro 80 kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 22. Manchester United, Liverpool, Arsenal na Chelsea wote wanamtaka Tchouameni na watakuwa tayari kuingilia kati ikiwa uhamisho wake kwenda Madrid hautatimia. AC Milan wanataka kumfunga mshambuliaji wa Ureno, kumsajili pia Rafael Leao mwenye umri wa miaka 22 kwenye mkataba mpya wa kukataa nia ya Real Madrid. Wahispania hao wanatafuta mshambuliaji baada ya wachezaji wa kimataifa wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 23 kuahidi mustakabali wake kwa Paris Saint-Germain. Mshambuliaji wa Everton Richarlison mwenye umri wa miaka 25 anaweza kuondoka Goodison Park msimu huu wa joto kutoka hapo Tottenham Hotspur. Real Madrid na Paris Saint-Germain zikimhitaji mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil. Everton inashindana na West Ham kumsajili mshambuliaji wa Burnley na Ivory Coast Maxwell Cornet mwenye umri wa miaka 25 baada ya Clarets kushushwa daraja kutoka ligi ya Premier. Nahodha wa Tottenham Harry Kane yuko tayari kufanya mazungumzo kuhusu mkataba mpya na klabu hiyo licha ya mshambuliaji huyo Mwingereza mwenye umri wa miaka 28 kushinikiza kuhamia Manchester City msimu uliopita wa joto. Inter Milan wanatumaini kumsajili Henrikh Mkhitaryan mwenye umri wa miaka 33 mkataba wake wa sasa na Roma utakapokamilika msimu wa joto. Kiungo huyo wa Armenia pia anafikiria ofa kutoka kwa washindi wa ligi ya Europa Conference. Arsenal wanavutiwa na kiungo wa Lens Cheick Doucoure mwenye umri wa miaka 22. Hata hivyo, Brighton, Everton, Crystal Palace na Wolves pia wanamfuatilia mchezaji huyo wa kimataifa wa Mali. Leicester City wanajiandaa kumpa beki wa Ireland Kaskazini John Evans mwenye umri wa miaka 34 mkataba mpya wa mwaka mmoja. Hata hivyo, watasikiliza ofa kwa beki wa kati wa Denmark Jannik Vestergaard mwenye umri wa miaka 29 na kiungo Mfaransa Boubakary Soumare mwenye umri wa miaka 23, huku Brendan Rodgers akijaribu kutikisa kikosi chake. Manchester United wanaweza kuwasilisha ofa kwa Christopher Nkunku anayelengwa na Liverpool na Chelsea wiki ijayo, huku mshambuliaji huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 24 akisita kusaini mkataba mpya na RB Leipzig. Paris Saint-Germain haitamsajili winga wa Barcelona Ousmane Dembele mwenye umri wa miaka 25 msimu huu wa joto, licha ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa kuhusishwa pakubwa na kurejea katika nchi yake. Manchester United pia wamefanya mazungumzo ya ndani na meneja mpya Erik ten Hag kuhusu beki wa Ajax Amsterdam na Uholanzi Jurrien Timber mwenye umri wa miaka 20 na beki wakati wa Villarreal kutoka Uhispania Pau Torres. Kinyozi wa Paul Pogba ameacha kidokezo kwenye Instagram kuhusu mustakabali wa kiungo huyo mwenye umri wa miaka 29, akipendekeza Mfaransa huyo atajiunga tena na Juventus wakati mkataba wake na Manchester United utakapokamilika msimu huu wa joto. West Ham itasikiliza ofa kwa kiungo wa Jamhuri ya Czech Thomas Souček mwenye umri wa miaka 27 msimu huu wa joto kufuatia kuripotiwa kutofautiana na meneja David Moyes. Fiorentina wanatatizika kukubali dili la kumsajili kiungo wa Arsenal Lucas Torreira. Kiungo huyo wakati wa Uruguay mwenye umri wa miaka 26 alifanya vizuri akiwa na timu ya taifa ya Italia ambayo inatumai the Gunners itapunguza bei yao ya euro 12.
5 milioni. Uhamisho wa Everton kumnunua mlinda mlango wa Blackpool wa Wales Chris Maxwell kama msaidizi wa Jordan Pickford unategemea chaguo la tatu la Mreno Joao Virginia mwenye umri wa miaka 22 kukamilisha uhamisho wa kudumu au mkataba mwingine wa mkopo kwa Sporting Lisbon. Ndiyo, asante kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media. Karibu wakati mwingine, tunakuomba ulike, usubscribe.